Ya hapa ni Mwalimu Enterprises. Leo ndugu mfugaji, ndugu mwanafunzi wetu, tumekuja na jambo jingine kabisa leo. Unaweza ukajifunza, ni kitu kidogo ila ni kikubwa sana, unaweza ukajifunza wewe mfugaji kutoka Mwalimu Enterprises. Tukisema Brahma ni kuku ambaye anafundishika, tunamaanisha huyu ni kuku aina ya Giant Booted Brahma, bado ni kinda tuseme, bado mdogo mdogo, bado anaendelea kukua sana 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 sana. Kitu ambacho natamani leo wanafunzi wetu tujifunze kuhusu Brahma ni jinsi gani unaweza kumfundisha na akafundishika. Moja ya vitu ambavyo amefundishwa huyu Brahma huyu ni sifa ya utulivu. Kwa mfano, kuku wetu tumeshamlaza chini hapo kama unavyoona, tunamtolea mstari. Tunamtolea mstari kama hivi unavyoona, anatolewa mstari kuku wetu. Kutokana na mafunzo kuku wetu tuliyowapatia, anaamini bado ameshikwa. Mwalimu Enterprises, kitovu cha ufugaji Tanzania. Kuku wetu anaamini bado ameshikwa. Ni mafunzo tu aliyopatiwa kwamba akiona mstari kama huo anahitajika kutulia. Mwalimu Enterprises, darasa huru la
Ya ndugu mfugaji, leo ndo ile siku ya kujua upekee wa Brahma na kwa nini anauza bei ghali. Ni kuku wa kipekee. Ona sasa, bado anatambua nimemshika tu. Aya, ni kitu rahisi sana, naenda nafutia mstari, anatii sheria. Mwalimu Enterprises, chaguo lako.
Haya, Mwalimu Enterprises, ndugu mfugaji, ndugu mwanafunzi wetu, leo na kitu kingine kikubwa sana cha kujifunza kuhusu kuku. Mwalimu Enterprises, chaguo lako. Ufugaji ni ajira, anza sasa. Kuku wetu huyu unamuona, huyu ni kuku aina ya Brahma. Angalia sasa kitu tunachoenda kukifanya, analala chini. Akishalala chini tunamwekea mstari. Kuku wetu bado anaamini ameshikwa. Mstari umeshamvuruga tayari, anaamini ameshikwa. Hiyo ndio research ya Mwalimu Enterprises. Kuku wetu bado anaamini ameshikwa. Mwalimu Enterprises, chaguo lako. Haya, sasa twende tukamwinue kuku wetu. Mwalimu Enterprises, chaguo lako.